Billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ikhwata al-iman, ahbab rasulillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani Suratul Baqara, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo tutahitimisha sura hii bihaulihi wa quwwatihi wa minnatihi wa mannihi wa karamihi subhanahu wa ta'ala. Darasa iliyopita tulisoma mpaka aya nambari 285, tukaiacha aya ya mwisho. Leo kwa faida ya wale ambao hawakuwepo na ili kuiunganisha vyema sehemu hii, paragrafu hii, tutairejea tangu awali pasina kurefusha sana kama darasa iliyopita, alafu tutakuja kuunganisha na sehemu ambayo tuliacha katika darasa iliyopita. Namuomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki katika hili, kwani bila yeye hatuna uwezo wa kufanya lolote lile. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda, na ikiwa nyinyi mpo katika safari, na safari imekuwa safari kwa sababu haina utulivu na kwa sababu unakuwa nje ya maeneo yako husika na uliozoea. Kwa hivyo bila shaka tayari kuna hali fulani ya usumbufu itapatikana na uzito, kwa kuwa dini ya Uislamu imejengewa katika mazingira ya wepesi, sio uzito. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra ma ja'ala Allahu alaykum fi dini min haraj. Aya zote na mfano wake hizi zinaonyesha wazi kwamba dini hii haikujengewa kwa uzito. Inna hadha din mabniyun ala al-yusri la ala al-usri, dini hii imejengewa kwa wepesi na si kwa uzito. Kwa hivyo msafiri aliyekuwa nje ya maeneo yake mepesi na aliyozoea hakushurutishwa kwamba lazima lile deni, kama kunapatikana deni, liandikwe, lakini bado sheria haikumwambia awe free ili asumbuke au asumbuliwe. Bado kuna udhibiti ambao umewekwa utamsaidia, kapunguziwa uzito, lakini pia kafungulia mlango mwingine wepesi. Ndio huu hapa wanasema wa in kuntum ala safarin walam tajidu katiban, mkiwa safarini hamkumpata mwandishi mwenye taaluma na anastahili kufanya kazi ya uandishi, Basi farhanun maqbuda. Kwa hivyo neno farhanun maqbuda ni jumla ambayo ni khabar mubtada mahdhuf, ni taarifa ya mubtada wake ambaye yeye ameondoshwa. Kwa hivyo kinachotakiwa ili kuthibitisha haki ya umdai na mdaiwa asiende kinyume, basi farihanun maqbuda, rehani iliyokabidhiwa. Kwa maana hiyo itolewe rehani ambayo imekabidhiwa, ni akabidhiwe muhusika rehani, kwa maana ya kwamba yule anayedai achukue kitu kwa huyu mdaiwa ili iwe ni uthibitisho, ikitokezea basi asije akanyang'anywa haki yake au akadhulumiwa. Fa in amina ba'dukum ba'da, amma nyinyi kwa nyinyi mkiaminiana kiasi ambacho ukaona hakuna haja kuchukua rehani kwake, na lazima kitu kwako, lakini naweka kitu kwangu hichi. Sasa amefika pahala mkaaminiana, falyuaddi alladhi tumina amanatahu, basi pia hapo imeondoshwa hata hiyo rehani. Rehani ni si swala kwamba kwa sababu ya safari tu ndio ikawepo, hata kama si safari, hata fil hadhar inawezekana mkaandikiana na rehani pia ikatolewa. Yote hayo yamewekwa, lakini ikiwa mtaaminiana nyinyi kwa nyinyi, basi na atekeleze. Falyuaddi alladhi tumina amanatahu, atekeleze yule ambaye ameaminiwa ile amana yake. Imeitwa amana hapa sasa kwa sababu hapakuandikwa na bado kitu mtu kakopa, kwa hiyo ni amana, ameibeba amana hiyo, airejeshe amana. Tena waliyattaqillaha, na amuogope sana Allah tabaraka wa taala, isije nafsi ikamzuzua ikamyumbisha ikamshawishi akaweza kwenda kinyume na amana ile, kwa kuwa hatukuandikiana, basi mimi namdhulumu. Amche Allah tena ambaye ni Mola wake, Rabba, mlezi mmiliki wake, na ndio anayemwendesha. Wala taktumu shahada, wala msifiche ushahidi. Waman yaktumuha fa innahu athimun qalbuhu, atakayeficha ushahidi basi atakuwa ni mwenye moyo wenye kutenda dhambi. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah tabaraka wa taala kwa yote ambayo nyinyi mnatenda anayajua vizuri sana. Kwa hivyo ikiwa mmeaminiana, basi muogope sana Mola mtukufu na uwe karibu naye sana kwa hilo, kwa sababu ibilisi na haiko mbali, nafsi yako haiko mbali na wewe kukushawishi, ili msingie katika mlango wa dhulma na ikawa ni balaa kubwa. Wattaqu dhulma fa inna dhulma dhulmatu yawm alqiyama, yukopeni dhulma kwa sababu dhulma ni visa vingi sana siku ya kiyama, ni hatari sana. Wa in kuntum musafirina, na ikiwa nyinyi wasafiri, walam tajidu katiban, na mkupata mwandishi, yaktubu lakum wathiqata daini, atakayeandika ule uthibitisho wa deni, fayakfi an yu'ti alladhi alayhi alhaqu rahnan, itatosha kutoa yule ambaye anaye haki, kwa maana mdaiwa atoe rehani, yakbidhuhu sahib alhaqi, atamkabidhi na kumpa yule mwenye ile haki ambaye kwa amekopa. Yakunu dhamanan lihaqihi, itakuwa hiyo rehani ndio dhamana ya haki yake, ila yakudhia almadinu ma alayhi min adaini, mpaka atakapolipa mdaiwa deni alilokuwa nalo. Fa in wathika ba'dukum bi ba'dhin, ikiwa nyinyi kwa nyinyi mtaaminiana, basi lam talzam katibatun wala ishhad wala rahan, kwa hivyo itakuwa si wajibu tena kuandikiana wala ushahidi wala rehani. Wayakunu dainu hinaidhin amana fi dhimmati almadini, kwa hivyo hapo sasa inakuwa deni ni amana katika dhima yule anayedaiwa. Fi dhimmati almadini yajibu alayhi adauhu lidainihi, ni wajibu wake yeye kulipa kwa yule mdaiwa wake. Ni wajibu huyo mdaiwa alipe deni hilo kwa yule ambaye yeye anamdai. Wa alayhi an yattaqiya Allah fi hadhihi al-amana, na yeye ni wajibu amuogope sana Allah tabaraka wa taala katika hii amana. Fala yunkiru minha shay'a, asije akapinga katika hilo chochote kile, kwa sababu anadaiwa.
Sithubutu kufanya hivyo. Fa in ankara kana ala man shahida almuamala an yuaddi shahada, ikiwa atakanusha basi ni wajibu kwa yule ambaye ameshuhudia muamala huo atoe ushahidi. Wala yajuzu lahu an yaktumuha, haitojuzu yule aliyeona kuficha ushahidi huo. Waman yaktumuha fa inna qalbahu qalbun fajir, atakayeficha hiyo ushahidi basi hakika akijua kwamba moyo wake utakuwa ni moyo muovu sana. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah tabaraka wa taala kwa yote ambayo mnafanya ni mjuzi sana, anajua. La yakhfa alayhi shay'un, hakuna chochote ambacho kwake kinafichikana. Wasayajazikum ala amalikum, Allah tabaraka wa taala atakulipeni kwa mujibu wa matendo yenu. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Allah tabaraka wa taala anaendelea kuthibitisha na kutunasihi sana na kutahadharisha. Chochote mwanadamu usihadaike, nafsi sikuhadaya, asikuchanganye ibilisi. Wewe ni wangu, mali ni yangu, utarudi kwangu. Dunia si yako ni yangu, mbingu si yako ni yangu, chochote kile ni changu mimi. Kwa hivyo usidanganyike na nafsi yako, isikuadae, asikuadae ibilisi wala mtu yeyote, akisha kwamba Mungu ndio mmiliki na yuko pamoja na wewe wakati wote. Akasema Allah, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake Allah vyote vilivyokuwa mbinguni na ardhini. Kwa hiyo wewe uko wapi? Kama mbinguni uko ardhini, basi wewe ni miliki ya Allah. Chochote unachokichukua ni miliki ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo usifanye khiana, kuwa makini sana. Mola mtukufu yuko pamoja na wewe na anakuona na utalipwa. Wa in tubdu ma fi anfusikum, ikiwa mtadhihirisha ma vile au kile kilicho katika nafsi zenu, au tukhfuhu, au mtakidhihirisha au mtakificha. Ikiwa mtakidhihirisha ambacho kimo ndani ya nyoyo zenu au mtakificha, yuhasibukum bihi llah, Allah tabaraka wa taala atakuhesabuni kwa hicho. Anazidi kututhibitishia Allah umiliki wake sio tu dhahiri ya kitu, in and out, ndani nje, nje ndani. Wewe mwanadamu, kile ambacho umekificha, ma adhmarta ala nafsika, lakini unacho, Allah anakijua vizuri sana, kabla hujakificha kinajulikana. Kwa hicho Allah atakulipa kwacho. Tukasema katika aya hii kuna tafsiri mbili kwa wanazuoni, kwamba wengine wanasema ni ayatun muhkama bado, wengine wanasema ayatun mansukha, hii imefutwa na aya itakayotukaiona mbele. Wengine wanasema hapana, ni aya muhkama, sio kila kitu ambacho kwenye nafsi kitahesabiwa kwa maana utaadhibiwa au utaandikiwa dhambi. Yako mambo ambayo hayo yako nje ya uwezo wako, na ndiyo aliyosema la yukallifu Allahu nafsa illa wusaha, ambayo kila mwanadamu anakuwa anampitikia wasiwasi, yani anakuweza kupitikia mawazo, lakini pasina kuwa na dhamira ya kutekeleza lile. Inawezekana limekujia ndani ya nafsi jambo baya, lakini ukawa na juhudi ya kutaka ulitekeleze jambo lile, ukafanikiwa au pakatokezea kutokezea kwa shida, lakini ulikuwa na juhudi, hiyo ni kesi mbali. Lakini jambo ambalo limekutokezea kama ni mawazo kwenye moyo wako, lakini hayapo katika kusudio au dhamira ya kutaka kuyatekeleza, yamepita tu mara moja, pigana nayo yasiendelee kuwepo. Hayo ndio ambayo yanakusudiwa katika hiyo, nasema wanachuoni, ndio la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ama wale ambao wanasema hapana, hapa hii inajumuisha kila kitu, ila aya inayofuata sasa ndio inaifuta hii kuifanya ile. Alhasil, ndugu zangu watukufu waumini, kinachoonekana kwamba chenye nguvu zaidi basi ni lile jambo ambalo mja analikusudia hasa kulifanya, na jambo baya ambalo liko ndani ya moyo wako. Na tulisema wengine wanasema hata ile shaka ya shirki kwenye moyo wako, kuwa na dhana mbaya kwa Mola wako, basi tatizo kubwa ambalo hili linakuwa kwako ni kwa madhumuni na itikadi yako mbovu, itoe. Kwa hili halina tatizo, utaadhibiwa kwalo.
Utaandikiwa dhambi. Otherwise ujifute, usamehe, umwombe msamaha Mola wako. Lakini kweli kuna mambo sisi wenyewe wanadamu tumepewa udhuru na Allah tabaraka wa taala. Mfano, ilikuwa wakati wa Mtume Muhammad sallama, yule Zaidi ambaye alikuwa akilelewa na Mtume Muhammad sallama, basi watu walikuwa wana tabia ya kumuita Zaid ibn Muhammad. Allah akasema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, msifanye hivyo, waiteni kwa majina ya baba zao. Hilo ndio jina sahihi, hiyo ndio uadilifu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa mbele Allah tabaraka wa taala akasema, kwa sababu ya binadamu wakati mwingine yale mazoea inatokezea ghafla. Sasa Zaid bin Muhammad si kwamba amekusudia, imetoka tu. Ndio Allah akasema la yu'akhidhukum Allahu bima akhtatum bi. Allah tabaraka wa taala, laisa alaykum junahun fima akhtatum bi, si vibaya, si kosa katika mambo ambayo nyinyi akhtatum bi. Neno akhtaa na khatia kwa Kiarabu ni tofauti. Lile jambo ambalo nyinyi hamkufanya kwa makusudi, ni bahati mbaya, basi hilo hamwezi kuchukuliwa kwa maana kuadhibiwa, kuandikiwa dhambi. Walakin ma taammadat qulubukum, lile ambalo nyoyo zenu zimeazimia sasa kukusudia, hilo ndo tatizo. Kwa hivyo hilo ndilo ambalo nyinyi mtaadhibiwa kwalo, lakini kinyume chake si rahisi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anatuonesha nguvu na uweza wake katika umiliki wake kwa viumbe wote, si wewe tu, viumbe wote unaojua wewe na usiojua wewe. Kwa hivyo tuwe makini sana wanadamu na dhambi za ndani ya moyo. Sidhani kama haionekani, na hii ndio ina madhara makubwa sana, na ndio ambayo inazuia hata nyingine kheri nyingi kushindwa kufanyika au kutokufikia tija kwa sababu ya dhambi ambayo iko ndani ya moyo wako. Kwa hivyo fayaghfiru liman yasha, Allah tabaraka wa taala atamsamehe anayemtaka, ambaye hana kiburi, hakuazimia, hafanyi kwa ujeuri, by mistake, na yuko tayari kusamehe, basi Allah ataweza kumsamehe. Wa yu'adhib man yasha, na atamwadhibu anayemtaka, ambaye ameshikilia na anafanya kwa jeuri na kiburi na inadi, huyo ataadhibiwa, Allah hataweza kumwacha. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah tabaraka wa taala yeye ni mweza wa kila kitu. Lillahi wahdahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ni vyake Allah peke yake vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Khalqan wa milkan wa tadbira, ni miliki wa kuumba, miliki wa uendeshaji. Tena yeye ni mmiliki wa kuumba, ni vyake kwa uumbaji, umiliki na uendeshaji. Wa in tudhihiru ma fi qulubikum, ikiwa mtadhihirisha yale yaliyo katika nyoyo zenu, au tukhfuhu, au mkayaficha, ya'lamuhu Allahu, Allah anayajua, anayatambua vizuri. Wasayuhasibukum alayhi, Allah atakuwa hesabuni kwayo. Fayaghfiru ba'da dhalika liman yashau fadlan wa rahmatan, atamsamehe baada hapo kwa yule anayemtaka Allah kwa fadhila zake na rehema yake. Wa yu'adhibu man yashau adlan wa hikma, na atamwadhibu amtakaye kwa uadilifu wala si kwa dhuluma, tena kwa hikma kubwa sana. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah tabaraka wa taala yeye ni muweza wa kila kitu. Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih, ameamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, bima unzila ilayhi, yale yote ambayo yameteremshiwa, min rabbih, kutoka kwa Mola wake. Wal mu'minuna, na waumini wote pia wameamini yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala ameyateremsha kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na yale yote yaliteremshwa kabla Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na hii ndio sifa sahihi kwa Muislamu. Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wanaamini kile ambacho kimeteremshwa kwako wewe na kabla yako. Hao ndio wako juu ya uongofu hasa, hao ndio wenye yakini. Ulaika ala huda min rabbihim, hao wako juu ya uongofu utokao kwa Mola wao, wako sahihi kabisa. Kwa aya hii Allah ameanza amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, Mtume Muhammad sallam ameamini yale yote ambayo yeye ameteremshiwa kutoka kwa Mola wake. Huwezi kuwa kiongozi katika dini hii ya Uislamu ikawa wewe huyaamini yale ambayo Allah ameteremsha kwa 100%. Huwezi, ufai kuwa kiongozi. Lazima una yakini jua hili. Katika hii tunaona pamoja na kwamba katika lugha ya Kiarabu wao kiunganishi na kwa wao lile mutlaq aljami inaonyesha hao wote wametenda pamoja, na nikaanza wao haionyeshi kwamba hao wameshiriki katika tendo, lakini lugha ya Kiarabu na Qur'ani kuna utofauti. Qur'ani inavyotumika ikiweka wao, pamoja kwamba Kiarabu kinasema si lazima kwamba huyo aliweka mwanzo ndo kaanza. Watu wameingia msikitini, umeona watu watano wameingia msikitini, lakini hukumuona nani aliyeingia mwanzo. Wewe kazi yako moja tu, utaunganishia kwa wao tu, utamtaja mwanzo kwa mujibu alivyokuja haraka. Aliingia msikitini ni Muhammad na Zaidi. Je, alianza Muhammad? Hao ndio walioingia msikitini ndio. Lakini ikiwa walioingia msikitini ulimuona wa mwanzo, wa pili na wa tatu, huwezi kusema wa aliingia msikitini ni Zaidi, kisha akaingia Muhammad, kisha akaingia Ali. Kwa hiyo muonesha utaratibu, nani alianza, nani akafuata. Hivi ndivyo ilivyo lugha ya Kiarabu. Lakini kwenye Qur'ani hata ukikuta wao, basi angalia ambacho kimetajwa mwanzo, bado kinachukua step namba moja. Allah anasema wazaniatu wazani wasariqu wasariqa, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamme. Kwenye wizi wasariqu wasariqa, mwizi mwanamme na mwizi mwanamke. Kwa daraja hiyo imeonyeshwa katika upande wa kuiba, daraja kubwa wanayo ni wanaume. Katika upande wa machafu ya zinaa, daraja kubwa ya ushawishi kwa jambo hilo ni wanawake. Tutazame ulimwengu tuliokuwa nao hivi sasa, haya tunayasema ni tofauti, ni sawa sawa. Katika majizi sugu, basi ni wanaume ndio wanachukua nafasi ya kwanza, tena wataalamu wa kuiba. Ukimwona mwanamke mmoja moja, lakini hata hivyo kuna mwanamume anayemuongoza. Lakini upande wa makahaba, wazinifu, malaya wanaojiuza, basi asilimia kubwa ni wanawake. Wapo wanaume, lakini asilimia kubwa ni wanawake ndio wanaongoza. Kwa hiyo ukiangalia Qur'an imekwenda vile vile, asariqu wasariqa, azaniyatu wazani. Hiyo ndio Qur'ani yaonesha daraja. Kwa na hapa amana ar-rasul bima unzila min rabbi wal mu'minuna, daraja Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni daraja ya kwanza kabisa katika kuiamini na kuyatekeleza. Na aliwaambia maswahaba kipindi kile walipoenda baadhi yao kutaka kujua ibada za Mtume salama, walipoeleza falamma ukhbiru, walipopewa taarifa Mtume namna anafanya ibada, wakaanza kufanya yao, na wao wakaazimia pale, mimi kuanzia leo nitalala, nitaamka usiku silali tena. Mwingine kuanzia leo mimi nafunga sifungui. Mwingine akamwambia hapana, mimi kuanzia leo sasa sitaki tena mke, nakaa mbali na mke. Mtume salama wakati ondoka aliwasikia akawatokezea kuja kuwarekebisha dini hiyo sio. Akamwambia maneno haya ya kuonyesha kwamba yeye ana daraja ya kwanza katika mazingira haya. Fa ama ana akhshakum billahi wa atqakum, mimi Muhammadi kama kumwogopa Allah, kumcha Allah, mimi niko juu, niko top kuliko nyinyi nyote. Ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, basi ana aqumu lail wa anam, usiku nasimama na nalala.
Wasumu waftiru, nafunga na nafungua, watazawaju nisaa, na pia naoa mimi. Sasa nyinyi kama mimi ndio niko juu katika kiwango cha uchamungu na kumcha na kumbuka Allah na yafanya haya, wewe je ukifanya haya maana yako utakuwa uko chini zaidi ya kiwango cha kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa sivyo, fama raghiba an sunnati falaysa minni, atakayekwenda kinyume na mwendo huu si katika mimi, au ukitolewa na Nabii Muhammad maana yake wewe si Muislamu. Kwa hiyo inaonyesha kiwango chake, daraja ya mwanzo ndio aya inathibitisha daraja ya mwanzo ni yeye, alafu walmu'minuna, kisha wanafuata waumini kwa daraja inayofuata. Wao ya hapo inaonyesha daraja kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini pia kuunganishiwa hapo waumini ni kwamba waumini na wao wakifanya vizuri, wakajitahidi hasa katika kutekeleza kheri hizi kama ilivyoelekezwa, na wao watafikia daraja za manabii siku ya Kiyama, watakuwa katika vyeo na nafasi nzuri iwapo na wao watafanya mazuri kama ambavyo waliofanya wale viongozi wao manabii kwa wao. Amana ar-rasul bima unzila min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli, wote hao kila mmoja kamwamini Allah, kaamini malaika, kaamini vitabu, kaamini mitume. Wengi wanashindwa kuelewa kuamini malaika maana yake nini. Dhana hii kama kweli unayo, lazima ikujenge katika hofu na umakini wa hali ya juu kwamba nilifanyalo kuna viumbe wapo wanaandika haya nayafanya, kuna viumbe ambao wamepewa jukumu hilo, watachukua hatua wako. Mimi sioni, lakini wapo. Unaamini hilo? Ndio maana kuamini malaika, unaamini malaika alafu bado hujui kwamba wanachokifanya hichi mimi nitaandikiwa. Kuna watu wanaandika. Kubali kwamba wapo na wanaandika, kwa hiyo unakuwa na staha juu ya hilo. Kuamini vitabu ina maana maelekezo na maandiko yalikuwa ndani ya vitabu vile unayatii, unayafuata. Ndio maana ya kuamini vitabu. Sasa unaamini kitabu na kitabu kifuati, basi ukiamini. Warusulihi, na mitume kufuata maelekezo na mienendo yao, ndio maana ya kuamini mitume. La nufarriku baina ahadi min rusuli, hatutofautishi kwa yeyote katika mitume wa Allah. Wote sisi tunawakubali. Nabii Adam ila Habib Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutoka Adam mpaka na mtume mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqalu, na wakasema sami'na wa ata'na, tumesikia na tunatii. Sami'na, tumesikia maneno ya kheri haya na mengineyo, na tunatii kwa utiifu wote. Ghufranaka, tunahitaji msamaha wako Mola. Ghufranaka mafulu, tumesema lifili mahdhufi ni as'aluka ghufranaka, mwingine anasema mafulu mutlaka, ighfir lana ghufranaka, tusamehe sisi kwa msamaha wako, ima mafulu bi au mafulu mutlaka. Ghufranaka rabbana, tunaomba msamaha wako e Mola wetu. Wa ilaika almasir, na kwako wewe Allah tabaraka wa taala ndiyo marejeo. Amana ar-rasul Muhammadun sallallahu alaihi wasallam bikulli ma unzila ilayhi min rabbih, yote ambayo yameteremshiwa kutoka kwa Mola wake ameamini. Walmu'minuna amanu kadhalika, na waumini wote pia wameamini. Ile kullun kwenye Qur'an ilivyokuja ile nakra tanwini ni tanwini ya iwad, mudhafu ilayhi kaondoshwa, kwa ikaja kullun. Sasa kwenye tafsiri yetu imerejeshwa hiyo kullun bi maana kulluhum, hao wote. Ndio hapa akasema kulluhum jamia, wote hao kwa pamoja. Amanu billahi, muamini Allah tabaraka wa taala. Wa amanu bijamii malaikatihi, wakaamini malaika wake wote wa Allah tabaraka wa taala. Wa jamii kutubi, na vitabu vyake vyote, allati ambavyo anzalaha ala al-anbiya, alivyoviteremsha kwa mitume. Kwa hiyo sisi tunaamini vitabu vyote, lakini Injili sahihi, Taurati sahihi, Zaburi sahihi, sio ile iliyobadilishwa. Wa jamii rusuli alladhina arsalahum amanu bihim qailina, wameamini kuamini wao wakisema la nufariku baina ahadi min rusulillah, hatutofautishi kwa yote katika mjumbe wa Allah. Waqalu samina ma amartana bihi, Tumesikia yote ambayo sisi umetuamrisha, wanahaitana anhu, na ulitukanya kutukataza, tumesikia. Wa atwanaka, tumekutii Mola wetu, bifili ma amarta bihi, kwa kutekeleza ambayo umeamrisha, watarka ma nahaita anhu, na kuacha yale yote ambayo umeyakataza Allah tabaraka wa taala. Wanasaluka an taghfir lana ya rabbana, na kuomba ya Rabbi tusamee sisi Mola wetu, fa inna marja'ana ilaika, kwani marejeo yetu sisi ni kwako wewe Allah tabaraka wa taala, wahdaka, peke yako, fi kulli shu'unina, katika mambo yetu yote, kwako wewe Allah tabaraka wa taala ndiyo marejeo. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Hapa ndipo hitimisho la darasa letu ya leo. La yukallifu Allahu nafsan, Allah tabaraka wa taala haitezi nguvu nafsi, hailazimishi nafsi, illa wus'aha, isipokuwa kwa mujibu wa usaa, uwezo wake, nguvu yake, nafasi yake. Ndugu zangu, miongoni mwa aya ambazo zinatafsiriwa vibaya kwa malengo ya kukidhi haja ya nafsi zao binadamu, miongoni mwa aya hizo ni aya hii hapa. Mtu ukimwambia bwana wewe jitahidi kusoma, kwani elimu inatakiwa katika jamii ya Waislamu na itakunufaisha mwenyewe na kuna daraja kubwa mbele ya Allah siku ya Kiyama. Allah anasema yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati, nyinyi mlioamini nyinyi mtainuliwa, mtakuwa na daraja, lakini wenye elimu watakuwa juu zaidi kuliko wale ambao wana elimu. Allah anayesema hayo, hawi sawa wenye kujua na wasiojua. Basi yule bwana kwa matashi, kwa sababu ni mvivu, mzembe, anatii nafsi yake, ana udhaifu wa nafsi, anasema shekhe bwana we niache, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu hamlazimishi mtu ila kwa nafasi yake bwana, mi bwana. Kwa hiyo anajenga aya hiyo kujiminteni kwenye ule udhaifu aliokuwa nao. Mtu unamuhimiza jambo la kheri halifanyi, bwana we fanya hivi, soma Qur'ani mara kwa mara, hifadhi Qur'ani. Anaambia shekhe, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Shekhe, ni kwa sababu ya udhaifu wa nafsi yako ndio maana umekuwa mzito kwenye kheri. Hakuna jambo jingine lolote lile. Shekhe, tuende tukasali, time ishafika hiyo. Shekhe nenda tu, Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah mkalifishi mtu kwa nafsi yake. Nenda shekhe, nenda. Anakupa aya hiyo, anakwambia kwa hiyo msini haji, anakutolea aya hiyo. Na mengine mengi ya shari ambayo mtu anayafanya, akihimizwa yafanye, anatega, lakini mwisho wa siku anakwambia la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Shekhe, tufahamu vizuri, hakuna amri ambayo Allah ametupa ila sisi tunaiweza, na ndio maana ya wepesi katika dini. Kuna watu wanashindwa kufanya kheri sio kwa sababu hawana uwezo wa kufanya kheri ile, la, ni kwa sababu ya udhaifu wa nafsi zao. Imani yake ni dhaifu. Itunze, ikuze imani yako, itengeneze imani yako, fikie huko. Imani hainunuli dukani wala haiuzwi. Imani inakuja kwenye uitikio na uwajibikaji na kumwomba Allah kwa wingi, ndio utafikia huko. Sisi Waislamu, aya kama hizi na neno inshallah limekuwa linatudidimiza siku hadi siku. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta. Viapo vyote hivyo alivyoviapia Allah tabaraka wa taala, jawabu lake anasema muksamu alayhi, hakika juhudi zenu mko tofauti, mtazidiana tu. Allah akaonesha nani atakayekuzidi zaidi wewe Na wewe ukawa chini. Ametuumba sisi Allah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, anatupa mtihani nani atakayekuwa na high quality sahihi kabisa katika utendaji uliotukuka, nani? Fa amma man ata wattaqa wasaddaqa bil husna. Ona sasa, ama yule atakayetoa, anatoa kwa ajili ya Allah, sadaka, kujitoa, kujihimiza kwenye khairati. Faman ata wattaqa, ata, anayetoa. Umetoa sadaka mali, kwa maana sadaka yako, umetoa wakati wako, umetoa juhudi yako, yote hayo umeyatoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Halafu umeyatoa wataka, si kwa sababu nyingine bali kwa ajili ya Allah, watafuta radhi za Allah. Wasaddaqa bilhusna, na we mwenyewe sasa ukawa unatekeleza wema, kheri unaifanya. Fasanuya sirhu lilyusra, wewe Allah tabaraka wa taala atakufanyia wepesi, urahisi katika kheri kuzifanya, utajisikia mwepesi kabisa kwenye kheri. Lakini nani sasa atakayekuwa mzito alafu akakamata haya kusingizia haya? Wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Ubakhili, hutenge muda, tenga muda bana, toa ulichokuwa nacho, muombe Allah. Vijana, wallahi miongoni mwa vitu ambavyo vinaharakisha mafanikio kwako, basi wewe mwenyewe kujitoa kwa ajili ya Allah. Tumia muda wako vizuri, muombe Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako hiyo hiyo, mche Allah japo bishiki tamri, si lazima na kingi kiduchu, toa, mpe anayestahili kupewa, mnyonge, maskini, zawadi kwa mtu yoyote ile, lakini tegemea malipo kwa Allah. As-sadaqatu tudfi ghadaba rabbi, sadaka inafuta ghadhabu za Mola. Miongoni mwa siri ya mafanikio basi ya wenzetu walikuwa tayari kutoa sana kwa ajili ya Allah, hawakuwa na hofu juu hilo, kwa sababu wanajua hawajatupa, ni benki isiyooza. Kwa hiyo ukiwa bakhili wewe tofauti, wastaghna, na ukawa na kiburi, unajivuna, wakadhaba bil husna, khairi itakushinda kuifanya, hutoifanya, utakuwa mwingi wa shari, khairi matomasa tu. Wewe sasa fasanu yasiruhu lil usra, ule wepesi utakuwa kwa ni mzito. Kwa mambo ya kheri utakuwa ni tabu ukafanya, ama ya shari mwepesi kweli kweli. Na huu ni mlango mbaya sana. Fanasallallahu alafwa, Mungu atukinge na hili. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Aya hii ifahamike vizuri. Sasa upande wa pili, tukiacha huu udhaifu wa nafsi, udhaifu wa imani zetu, tukategemea aya hii kama inatubeba, si sahihi. Upande wa pili wa watu ambao sasa hii ni sambamba na hii aya, kheri ni ile ile, lakini tutashindana kwa sababu ya nguvu na uwezo, uwezo wa kimaumbile, uwezo wa kimazingira. Mfano wa kimaumbile, Muislamu anatakiwa anaposwali asimame, rukuu, asujudu na mfano kama huo. Lakini wanafiki wanasema lilqadir, kwa mwenye kuweza. Sasa hapo sasa la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, kuna mmoja hawezi kusimama, hana miguu, kilema, hawezi kusimama, ana maradhi kwenye miguu yake, ana miguu lakini ana maradhi, hawezi kusimama kwa muda mrefu, hawezi. Huyo ni maudhur, la basa, aina inamsaidia, inampa nafasi. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, asijiangamize wakati hana uwezo kwa muda ule na mazingira yale. Umesafiri, upo katika mazingira magumu kiasi ambacho unashindwa kufanya yale yanayotaka kufanya kwa 100%. Sasa wewe una ruhusa ya kupunguza swala, nafasi unayo, kwa ruhusa ipo, ifanye, itekeleze. Hapa kwenye maumbile ndipo ambapo sawa tumeruhusiwa. Na wakati mwingine mazingira ambayo yanaweza kukutokezea yanakufanya unashindwa kufanya kile kitu kwa inavyotakiwa biakmalihi, kwa sababu ya mazingira. Hapo utakuwa umesamewa. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Hali ya mazingira imekuwa tofauti. Ndio maana sisi Waislamu, umesafiri pahala umekwenda, hamna chakula zaidi ya kitu ambacho ni haramu, mfano nyama ya nguruwe. Hapo sasa aya itafanya kazi, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Huna njia nyingine, ufanyeje sasa?
Ndio imeruhusiwa. Faman idhurra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, atakayelazimika, si kwamba ametaka au anataka kufanya kuasi tu, mazingira, basi fala ithma alayhi, hapa huna dhambi. Hii ndiyo maana halisi ya kauli ya Allah, la yukallifu Allahu nafsan yeyote illa wusaha. Angalia sasa, laha ma kasabat, nafsi itapata thawabu nzuri na nyingi kwa kile ambacho yenyewe imekitengeneza au imechuma. Wa alaiha maktasabat, na nafsi hiyo itapata dhambi, dhambi kweli kweli, kwa sababu ya maovu ambayo nafsi hiyo imeyafanya. Angalieni Waislamu, neno kasaba na iktasaba. Kasaba herufi tatu, iktasaba tano zimeongezeka. Waarabu wanasema ziyadatul mabna yazidul maana, neno likiongezeka mjengo basi maana pia inaongezeka. Kasaba, kufanya kheri, wewe nafsi yako inakuwa haioni tabu, itapenda kwa sababu watu wanapenda kheri, watu wapendi shari, wanapenda kheri, Mola wako anapenda kheri. Kwa hiyo ufanyaji wake unakuwa si wa kujikalifisha, na kila ukiwa mtiifu kwa Mola unafanya kitu kwa raha, burudani, wala huna yani ukalifishi. Lakini sasa dhambi kuifanya kwake kunataka hatua, jifiche, jiangalie angalie, kuna tazama, yani kuna njia nyingi unazifanya kwa kulazimisha lazimisha mpaka ufanye dhambi ile. Nini maana dhambi? Wal ithmu ma haka fi nafsika, ni jambo ambalo wewe nafsi yako inakuwa zito kulitekeleza. Wakarihta an yattali an-nasu ilaihi, na wewe hupendi watu waone. Sasa niambieni, dhambi ni ile ambayo inaitia wasiwasi kwenye moyo wako, inatia uzito, halafu hupendi watu waone. Utafanya kweli katika hali ya wepesi kweli? Utajikalifisha, kutafuta mazingira ya kujificha ficha, kiibaiba, kadha kadha. Sasa hiyo ndo iktasaba, unalazimika kufanya mambo maovu kwa kuifosi. Akili yako inakwambia sivyo, wewe una force. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, na nafsi hiyo itaandikiwa dhambi kwa sababu ya maovu uliyofanya. Ndugu zangu waumini, sura hii inamalizia kwa maombi. Adduau huwa al-ibada. Innal ladhina yastakbiruna an ibadatihi sadkhuluna jahannama dakhirina. Dua ndio ibada hasa. Ibada zote, yani chimbuko ni dua. Wote wanaojivuna hawaniombi mimi, ina maana hawa hawanitegemei mimi, hawaniamini mimi, nitawaingiza motoni, alikuwa ni madhalili sana. Inafunga kwa dua na maombi. Hayo yote tuliyofanya yanahitaji wewe, hutoweza kufanya kwa ujanja wako wala nguvu yako wala akili yako wala vyote vile, huwezi, illa bihaulillahi wa quwwatihi, uwezeshwe na Allah, akupe ujanja, mbinu na nguvu Allah, vinginevyo huwezi. Kwa Allah anasema Rabbana, dua ya kwanza hiyo, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Dua ya kwanza ni hapo hiyo. E Mola wetu, tunakuomba ya Rabbi usituadhibu bima nasina, in nasina, usituadhibu kwa kusahau kwetu. Ikiwa tumesahau kama wanadamu, basi ya Rabbi usituadhibu kwa hilo. Au akhtana, au tumekosa. Waislamu, neno akhtaa kwenye lugha ya Kiarabu kuna khatia na akhtaa. Ukisikia khatia Kiswahili kizuri, amekosea, na akhtaa amekosa. Neno hilo la Kiswahili, ukisikia mtu amekosa, maana yake wewe hajakusudia. Amekosa, amekosa.
Ukisema amekosea, Kiswahili sahihi umekosea. Amekosa yule ambaye hajafanya kwa makusudi. Amekosea kafanya kwa makusudi. Na Kiarabu kwa vile vile akhtaa, ikija hivi maana yake amekosa, lakini khatia amekosea. Qur'ani inatafsiri neno hili kwa maana hii ambayo nimeizungumza. Allah anasema walaysa junahun alaykum fima akhtatum bi, hakuna dhambi kwa nyinyi kwa yale ambayo nyinyi mmekosa. Hamjakosea, hamjafanya kwa makusudi, bahati mbaya. Walakin ma taammadat qulubukum, lakini leo kusudia ndo mtaadhibiwa. Hili la kukosa maanake umefanya kwa bahati mbaya, si kwa makusudi, hamwezi kuandika dhambi. Akhta'tum bi, imekuja kwa lugha hiyo. Na yule aliyefanya kwa kukusudia ameambiwa ataadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam, na hauingii moto huo akapata adhabu hizo ila yule aliyefanya makosa kwa kukusudia. Qur'ani Suratul Haqa, Allah tabaraka wa taala anasema fa amma man wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khuduhu faghulluhu thumma jahima salluhu thumma fi silsilatin dharuha sabuna dhiran faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin falaysa lahu alyawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa alkhati'una, sio illa almukhti'una, illa alkhati'una min khati'a. Hawaingii wakaula mti huo wale waliofanya makosa kwa makusudi, wanaambiwa hawataki, wanaendelea hivyo hivyo wakafa na hali hiyo. Hawa ndio watakaothibitiwa na hili balaa. Fanyadhu billahi min dhalik. Qur'an iko sahihi kabisa, iko vizuri kabisa Uislamu. Na ukikosa yakini kwenye Qur'ani hapa duniani leo, subiri yakini kwenye adhabu isiyoweza kurejeshwa. Dua hiyo, Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, tumeombewa hilo. Ya Rabbi, tunakuomba usituadhibu kwa kusahau kwetu na kukosea, yani kukosa, yani kukosea bila kusudia, kufanya makosa bila kusudia. Ya Rabbi, tunaomba usituadhibu kwa hilo, binadamu sisi. Dua ya kwanza hiyo. Dua ya pili, Rabbana la tahmil alaina isran, e Mola wetu tunakuomba usitubebeshe sisi mzigo, kama hamaltahu ala alladhi min qablina, kama ulivyowabebesha waliokuwa kabla yetu. Isr, uzito, kupa mzigo mzito usioweza. Jamani, kwa sababu ya ukaidi wa Mayahudi katika dunia hii kwa Mola wao, basi walipewa uzito sana katika baadhi ya mambo mengi sana. Kwa hiyo sisi tunamwomba Allah tabaraka wa taala asitubebeshe uzito, asitupe uzito kama alivyowapa wale waliokuwa kabla yetu. Wao mfano Mayahudi, kosa lao, mtu amekosea, toba yake yule ambaye mwema amtafute yule mwovu aende akampiga muue. Yani toba yake ni kuwa mwenziwe, ili asamehewe auwe mwenzake. Hiyo ndio toba yake, afanye hivyo. Na mengine mengi ambayo ni mazito walitakiwa watoe. Mfano zaka ya Mayahudi, sisi unatoa, tazama, kwenye shilingi 100 rubu ushri, tena unachukua kwenye mia zile kumi kumi zile, ile kumi moja katika kumi za 100 unatoa sasa pale kwenye kumi pale unaigawa ile rubu ya 10, yani 2.5 Wakati wenzako wanatoa robo ya mali yao, kama una milioni 10 igawe mara 4 tu milioni 10, afu toa pesa hiyo yote ndo zaka. Kwa hiyo walikuwa tofauti na sisi baadhi mengi sana, kwa sababu ya ukaidi wao walikuwa nao. Lakini sisi tunaomba kwa Mola, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamalta alladhina min qablina. Rabbana, dua nyingine ya tatu hiyo, wala tuhammilna ma la taqata lana bih, ya Rabbi usitubebeshe ma la taqata lana bih, mzigo ambao sisi hatuna uwezo kuubeba. Tunaomba ya Rabbi, utupacho sisi kipo ndani ya nguvu na uwezo wetu sisi, na haya yameombwa na tayari sisi tumefanyiwa hivyo. Wa'fu anna, tusamee sisi, waghfir lana, na utustiri. Atusamee tulivyomkosea Mola, lakini makosa tunayofanya sisi atustiri kwa wengine, isiwe ni fedhea na kashfa. Atustiri. Neno ghfir mighfar, lekofira walivaa kwa ajili ya kukinga silaha kwenye vichwa vyao, mighfar ni stara. Kwa hiyo waghfir lana, na utustiri Mola wetu, tusamee na utustiri na viumbe wako Mola. Hii ni kashfa, fedhea. Warhamna, na bado uko mbele ya safari, hatujui tutamaliza vipi. Tuomba rehema zako ya Rabbi, uturehemu. Warhamna ya Rabbi, nakuomba pia uturehemu. Rehma kwenye Qurani inakuja kwa maana nyingi sana, usijitafutie kwa maana moja tu. Rehema inakuja kwa maana istiqama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. E Mola, tunakuomba nyoyo zetu usizipotoshe ukazitoa katika mstari baada ya kutuongoza. Ya Rabbi, tupe rahma, maanake istiqama, tupe msimamo, tusiumbe katika hili. Kwa hiyo tumeomba maghfira, atusamee makosa yetu, lakini atustiri sisi na viumbe wetu na viumbe zetu, lakini pia aturehemu kwa baadaye na kuelekea katika maisha yetu sisi. Tumalize vizuri. Anta maulana, ya Rabbi, wewe ndio bwana wetu, wewe ndio mmiliki wetu, wewe ndio kila kitu sisi, hakuna mwingine. Fansurna ala alqaumi alkafirina, tunusuru sisi na jamii ya watu waliokuwa makafiri. Ndugu zangu, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo anaizungumza Ibn Kathir ndani ya Sahihi Muslim, katika tafsiri yake Ibn Kathiri katika aya basi ameinukuu hadithi ya Mtume ndani ya Sahihi Muslim, anasema ni Nabii sallama kwamba kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna Allah ta'ala, anaripoti Mtume sallama ya kwamba Allah tabaraka wa taala mtukufu anasqala, kasema akiba kulli da'watin min hadhi da'awati, nyuma ya kila maombi haya ambayo umeomba wewe. Ombi la kwanza, rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Ombi la pili, rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu min qablina. Ombi la tatu, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Ombi la nne, wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirina. Kila kwenye ombi ambalo wewe unaliomba hapa, Allah zamani amesema qad fa'altu, nimeshafanya zamani. Qad fa'altu, nimeshafanya zamani. Waislamu, kama hujahifadhi Qur'ani yote na baadhi, basi at least na kuhusia sana Suratul Baqara. Ina mengi sana Baqara, Suratul Baqara, na hasa hasa aya hizi. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hadithi ambayo anaizungumza Imam Ahmad an Abi Dharr, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, u'titu khawatim Suratul Baqara, nimepewa mimi khawatim, yani aya sura za aya za mwisho katika Suratul Baqara. Hii ansa min kunuz aljanna, miongoni mwa hazina za peponi, tahta al-arsh lam yu'tahunna nabiyyun qabli, hazina hiyo hajapewa mtume yote kabla yangu mimi. Khawatim, sura aya za mwisho mwisho katika Suratul Baqara. Hii ni hazina kubwa.
chini ya arshi yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anasema hajapewa mtu yeyote kabla yangu isipokuwa mimi Nabii Muhammad nimepewa. Imamu Bukhari na pia kundi kubwa la wanachuoni wa hadithi aljamaa kutoka Abdullah ibn Mas'udi anasema Mtume Muhammad salama, Abdullah ibn Mas'udi anaripoti hadithi hapa iko ndani ya Sahih Bukhari na rawal jamaa, man qaraa bil ayatain min akhir sura al-Baqara, atakayesoma aya mbili mwisho wa suratul Baqara fi lailatin, katika usiku wote ule, kafatahu kafatahu, hizo aya zimetosha kumkinga na kumhifadhi na mabalaa. Nani ambaye hakosi usiku lazima asome sura hizi, asome aya hizi mbili? Watu ukiwahimiza na kwa gumu sana. Ayati Kursi soma na aya hizi mbili kila siku usiku wako soma. Na kuhusia Muislamu, kama ulikuwa hufanyi, kuanzia leo, miongoni mwa kinga madhubuti, miongoni mwa himaya madhubuti kukubakisha wewe katika imani yako hiyo hiyo na kutochezewa chezewa ovyo ovyo, basi khairul amal adwama wa in qalla, ubora wa amal unaidumisha japo ni kidogo. Basi kuanzia leo Ayatul Kursi kwenye kila swala, lakini unapolala lazima uisome. Umechoka hujachoka, akili ipo, fanya. Aya mbili za mwisho katika sura hii, amana rasul mpaka mwisho. Aya mbili hizi usisahau kuzisoma. Kafatahu. Hii ndo Qur'ani na huu ndo uzito wake katika maisha ya mwanadamu, na hii ndo ubora wa mwanadamu anayekaa akaelewa maneno ya Allah akayafanyia kazi. Anasema katika tafsiri yetu, la yukallifu Allahu nafsan illa ma nutiqu min al-amali, Allah tabaraka wa taala haikalifishi nafsi ila ma tutiqu, ila yale ambayo nafsi yenyewe inayaweza miongoni mwa matendo, kwa maana sahihi, si ya udhaifu wa imani yako, udhaifu uliokuwa nawe kama mwanadamu ukasingizia. Hapana, ni udhaifu wa kimaumbile ambao Allah katuwekea, ambao huna ujanja. Anayeona si sawa na asiyeona, huyu atakuwa tofauti. Mwenye mguu si sawa ambaye hana mguu, mgonjwa si sawa sana mzima. Hapo ndipo anapoingiwa, sio kwa maana yako wewe udhaifu wako mwenyewe ukaacha kufanya kheri ukasema la yukallifu Allah. Lianna dina Allah mabniyu ala al-yusri, kwa dini ya Allah imejengewa kwenye wepesi. Fala mashaqqata fi, hakuna uzito wowote ndani yake. Faman kasaba khairan, atakayechuma khairi akafanya jambo la khairi, falahu thawabun ma amila, atapata thawabu kwa mujibu wa matendo mazuri aliyofanya yeye. La yunqas minhu shay, hakipunguzwi chochote katika hiyo khairi atakayofanya yeye. Waman kasaba sharran, atakayefanya shari, fa alayhi jazaa ma iktasaba min dhanbin, kwa hivyo ni wajibu wake, ni dhidi yake kupata dhambi kwa mujibu wa madhambi aliyoyafanya, aliyoyachuma mwenyewe. La yahmiluhu anhu ghayruhu, habebewi na mtu mwingine yote, atabeba mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mbebaji anayebeba mzigo wa mtu mwingine, utachukua mwenyewe. Waqala rasul wal mu'minuna, wa mtume amesema na waumini wamesema, rabbana la tuaqibna, e Mola usituadhibu, inna sina wa akhtana, ikiwa tutasahau au tutakosa pasina kukusudia, fi fi'lin au qawlin bila qasdin minna, kwa tendo lolote lile au kauli, lakini pasina makusudio kwetu sisi. Ya Rabbi usituadhibu kwa hilo. Rabbana, mtume kasema na waumini wanasema, na wewe ni nani? Rabbana wala tukallifna ma yashuqqu alaina, ya Rabbi usitukalifishe yale ambayo yanatupa uzito sisi, yanatupa ugumu, usitukalifishe ya Rabbi, wala nutiqu, wala tuwezi kuyabeba. Kama kallafta man qablina, kama ulivyolazimisha na kuwapa uzito walikuwa kabla yetu. Mimman aqabtahum, katika wale ambao uliwaadhibu, ala dhulumihim, kwa sababu ya dhuluma yao, kali Yahudi, kama vile Manaswara.
Mayahudi sorry. Wala tuhammilna ma yashuku alaina, wala usibebeshe ya Rabbi katika yale ambayo yanatupa sisi uzito, wala nutiku, wala tuweze kuyabeba. Min alawamiri wan nawahi, miongoni mwa maamrisho na makatazo. Hapa maagizo na makatazo. Ya kwanza adhabu, tusipewe adhabu kama waliopewa walitoka. Kama kuna adhabu basi tufanye takhfifu. Na maagizo na makatazo usitupe ambayo tupata miongoni mwa maagizo na makatazo. Watajawaz an dhunubina, samehe dhambi zetu Mola wetu, waghfir lana, na utustiri, warhamna bifadlika, na uturehemu kwa fadhila zako. Yani tuomba msamaha kwa sasa, utustiri na viumbe, lakini pia huko tunakwenda tutamaliza tujui, tusamehe, tuone huruma ya Rabbi Mola wetu kwa yajayo tena. Anta waliyuna, wewe ndio wali wetu, msimamizi wetu. Wanasurna, na wewe ndio mwenye kunusuru, hakuna mwingine. Fansurna ala alqaumi alkafirina, ya Rabbi tunusuru dhidi ya watu waliokuwa makafiri, tunusuru ya Rabbi. Jamani, dua hizi tuombe kwa ikhlas na tujue tunaomba kitu gani. Ni dua wanaomba waumini wacha Mungu wema. Faida tunapata nini katika paragrafu hii? Kwa ufupi tunahitimisha darasa yetu. Anasema min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, jawazu akhdhi rahni lidhamani alhuquqi fi hali adami alqudra ala tawthiqi alhaqi illa idha wathqa almutaamiluna ba'dhum bi ba'dhi. Inajuzu kuchukua rehani kwa ajili ya dhamana ya ile haki katika mazingira ambayo ni vigumu kuwa na uthibitisho kwamba huyu kachukua changu, mtu atajuaje? Na hakuna mwandishi. Inajuzu kuchukua rehani katika mazingira hayo, isipokuwa wale wanaofanyana muamala wa kukopeshana kwa namna yote ile, wakiaminiana wao kwa wao, basi si lazima kuchukua rehani. Faida nyingine ya pili, harakatu kitimani shahada, hurmatu kitimani shahada, wa ithmun man yaktumuha wala yuaddiha, uharamu wa kuficha ushahidi na kupata dhambi kwenye moyo wake yule mja ambaye anaficha ushahidi huo, hautoi, yuko tayari mambo yaharibike, ugomvi utokezee, uhasama, yeye atakutoa ukweli, anapata dhambi kubwa sana mtu aina hiyo. Fanayadhu billahi min dhalika. Faida nyingine na tuliyopata katika aya hizi, kamalu ilmi llahi ta'ala wa itla'ihi ala khalqi, ukamilifu wa elimu ya Allah na kuwajua vizuri in and out viumbe wake, wa kudratihi atama, na uwezo wake ulikuwa kamili, ala hisabihim ala maktasabu min amalin, kuwahesabu wao au kuwatathmini wao viumbe kwa yale walioyachuma miongoni mwa matendo. Faida nyingine, takriru arkani al-imani wa bayani usuli. Tumeona, tumethibitishiwa nguzo za imani, tumebainishiwa misingi ya imani yetu katika upande huu. Kama hadha din wala al-yusri. Faida ya mwisho kwa leo, dini hii imejengewa kwa wepesi, wa rafil haraj, na kuondosha uzito, kuondosha haraj, ugumu wote, wal mashaka, na uzito, anil ibadi, kwa waja. Fala yukallifuhum Allahu ila ma yutiquna, Allah hawafosi, hawalazimishi isipokuwa wale ambao wanayaweza. Wala yuhasibu ala ma la yastati'una, wala Allah hawaadhibu kwa yale ambao wasioyaweza. Hii ndio dini ya Uislamu na haya ndio mazingira halisi. Muislamu, kwa nini basi huikamati kwa magego dini hii ukaifanyia kazi na ukafa kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala? Ya Rabbi, tujalie hayo tuyasemayo na tuyajuayo tunayafahamu kupitia kitabu chako. Ya Rabbi, jalie mioyo yetu iyabebe, iamini, na tupe nguvu katika viungo vyetu tuweze kutekeleza. Tupe nguvu ya Rabbi, hatuna ujanja wala uwezo ila wewe Allah, kwako ya Allah tabaraka wa taala. La hawla wala quwwata illa bika ya Allahu ya Karim. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khair.